Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba Mungu katika jina la Yesu, kila mmoja katika nyumba hii aachiliwe kufanya kazi ambayo Roho wa Mungu alikuja juu yako kuweza kufanya. Nilisema siku ya Ijumaa, you must be shining in one area of your life by the anointing of the Spirit of God over your life. Bwana asifiwe. Na tumekuwa tukizungumza juu ya karama tofauti tofauti za Roho Mtakatifu. Tulianza kuzungumza juu ya the oral gifts na tukasema juu ya kunena kwa lugha. Amen. Kila mmoja wetu anastahili kutamani ya kwamba niwe naomba katika lugha za malaika. Praise the name of the living God. Nilikwambia hii ndio lugha peke yake ambayo shetani hawezi kuelewa. Nilikwambia hii ndio lugha peke yake ambaye it edifies you, inakutia nguvu za kiroho. Hii ndio lugha peke yake ambayo utransact business in the spiritual realms. Huwezi kwenda kwa biashara yenye haujui lugha ya hiyo biashara. Biashara za ulimwengu wa rohoni zinapigwa kwa lugha ya kimbinguni. This is the language that builds up your most holy faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, tulisema ya kwamba karama ya pili ni karama ya kutafsiri lugha. Na number 3, tukasema ni karama ya unabii. I want today in the time that we have, niingie katika kikundi cha pili ambacho kimenakiliwa. Tusome 1 Corinthians chapter 12 ili kwa sababu ya mtu ambaye hakuwa. Rudi mstari wa kwanza. Go back to verse 1 of 1 Corinthians chapter 12. So that pengine mtu ambaye anakuja mara ya kwanza leo apate kutushika mahali tuko. Now concerning the spiritual gifts, brethren, I do not want you to be ignorant. Verse 2. You know that you are all Gentiles carried away to these dumb idols, however you are led. Therefore I make known to you that no one speaking by the Spirit of God calls Jesus accursed, and no one can say Jesus is Lord except by the Spirit. Verse 4. There are diversities of gifts. This is where we are. There are diversities of gifts, but the same Spirit. Tusome hiyo mstari kwa sauti pamoja. 1, 2, 3, let's go. There are diversities of gifts, but the same Spirit. Soma tena kwa sauti. There are different kinds of gifts. This is what NIV says. There are different kinds of gifts, but the same Spirit. Whatever gift umepewa imetoka from the same Spirit. The fact that niko na ndugu yangu ambaye ni mrefu kidogo kuliko mimi, wakati wa kupokea urithi wa baba yangu, haimaanishi ya kwamba kwa sababu ndugu yangu ni mrefu kuliko mimi atapewa vitu nyingi kuliko mimi. Are we together? Zote ni watoto wa mzee mmoja. Akigawa mali yake anatugawia zote the same, kwa sababu tumetoka katika mwili mmoja. I am coming to say to you, kama utakuwa mwaminifu kutumika kwa Roho na Roho Mtakatifu akutumie kwa vipawa ambazo amekupatia, kile mimi naweza kuwa nacho pia wewe unaweza kuwa nacho. Najua misingi, nilisema nilifunza juu ya misingi, nilikuwa najua mahali naelekea, sababu hata saa hii kuna watu hawasemi amen sababu ya misingi uliyowekwa ya kiroho, ya kwamba unajua watu watumishi wa Mungu hao wanaongeanga na Mungu usiku na mchana. Kwa nini wewe usiongee na Mungu usiku na mchana? Kwani kuna roho wawili? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Let's move on, verse 5, quickly. Hey, verse 5. There are differences of ministries, but the same Lord. Verse 6. And there are diversities of activities, but it is the same of the same God who works all in all. Verse 7.
But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Listen, ya kwamba kila karama uliopewa ni ya kutufaidi sisi zote. Kuna watu wasemi amen, kwa sababu unasema mimi pastor, kama ningepewa karama ya uponyaji, mimi ningekuwa naruka na ndege naenda hapa naenda. Sikiza, karama uliopewa ni ya kutusaidia sisi. Tunaona mpaka saa hii hutaki kusema amen. Nafunga roho ya ubinafsi katika jina la Yesu Kristo. Nasema karama uliyopewa ni ya faida yetu sisi. Ulipewa karama ya uombezi, utuombee. Wacha uchoyo. Siangalie mtu hata kama ako mbali, mwambie wacha uchoyo. Ulipewa hiyo karama ndiposa sisi tufaidike nayo, sababu sio yako, ni kupewa, umepewa. Ndio maana maandiko inasema, kwani ni nini uko nayo yenye haukupewa? Everything that you have, you are given for the profit of us all. Ndio sababu watu walio selfish hawawezi kufanikiwa kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataki kuchoka, hawataki kufanya vitu ngumu. Wanauliza kwani watu ndio, kwani hawa, mimi kazi yangu ni kuimbisha tu. That is why kuna waimbaji huwa wanainuliwa alafu wanafanya nini? Sababu wanafika mahali wanaanza kusema, mtajua mimi nimepewa karama, hata hiyo maombi sikuji mapema. Mungu anakuambia kupanda kwa madhabahu sio issue, hata kushuka inawezekana. Tumewaona na macho. Bwana Yesu asifiwe sana. There is nothing strange with God. Hakuna kitu ambacho hutisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema how the mighty are fallen. It is possible for the mighty to fall. Ninasema it is possible for the mighty to fall. Amen. And verse number 8. I have 30 minutes to preach, so read verse 8. Verse 8, verse 8, verse 8. For to one is given the word of wisdom through the Spirit, to another the word of knowledge through the same Spirit. Verse 9. To another faith by the same Spirit, to another gift of healing by the same Spirit. Verse 10. To another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirit, to another different kind of tongues, to another the interpretation of tongues. Verse 11. But one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as he wills. Verse 12. For as the body is one and has many members, but all the members of that one body, being many, are one body, so also is Christ. Kama vile mwili ulivyo na viungo tofauti tofauti, maandiko inasema hivi ndivyo ilivyo na Kristo. Ndiposa akakupea mikono, lakini mdomo ingawaje utakula, unapewa chakula na mkono. Na mimi naomba tuwe na kanisa lipya hapa ambalo liko na mikono na liko na miguu na liko na mapua, liko na macho, yaani kila kiungo kifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kiungo kifanye kazi yake. Na nilisema mambo ya muhimu hapa siku ya Ijumaa. Inastahili tuelewe ya kwamba kupokea karama za Roho Mtakatifu hailingani na kukomaa kwako kiroho. Kuna mtu anasikia kile anasema? Bwana Yesu asifiwe sana. The gift of the Spirit are not given according to your maturity in the things of the Spirit. Kanisa la Wakorintho, hatutasoma ile maandiko tuliyasoma Friday because of time. Kanisa la Wakorintho, Paulo anawaambia ya kwamba ningeliwapatia nyinyi vitu ambavyo ni vizito na si nyama, lakini sababu nyinyi ni watoto wadogo, singeweza kuwapatia nyama, niliwapea maziwa kwa sababu nyinyi ni watoto. Lakini tunaposoma 1 Corinthians chapter 12, Paulo anawaambia the same church ya kwamba sitaki mkose kuelewa, Sababu kuna watu ambao wanangojea wafike miaka 5 kwa wokovu ndiposa waanze kunena kwa lugha. You are lying to yourself. Kuna watu wanangojea miaka 3 iishe. The Bible says, kanisa la Wakorintho, Paulo anawaambia nyinyi ni watoto, lakini kwa ile kanisa kumejawa na vipawa za Roho Mtakatifu. How I pray in the name of Jesus, hata yule aliokoka Friday ajawe na karama za Roho Mtakatifu. Hata yule aliokoka Jumapili aanze kutembea akiongea kwa lugha, aanze kutoa mapepo, aanze kuwekelea watu mikono wapone, in the mighty name of Jesus. Somebody shout yes. Let me quickly move to the second group of the gifts ambazo tumesoma hapo in 1 Corinthians chapter 12. We have done the gift of speaking in tongues, interpretation of tongues and prophecy. I want those are all gifts. Nataka tuangalie the second class of gifts ambazo ni revelational gifts. Vipawa za Roho Mtakatifu za ufunuo. Na kumbuka, tunaposoma mambo haya, utembee pamoja nami ukijua ya kwamba vipawa hizi na mambo haya sio ya watu wengine, ni yako wewe. Praise the name of the living God. Tunaposoma mambo haya, tutembee ukijua ya kwamba mambo haya sio ya category fulani ya watu, ni mambo yako, inakuhusu wewe, ni wewe unastahili kuwa na hizi karama. In revelational gift, I want us to look at the word of wisdom. Rudi hapo nyuma, mahali imesema to one is given, to one is given, to one is given, to one is given. Rudi maybe verse to one is given. Then, rudi nyuma tena, rudi verse 9, rudi verse 8. For one is given the word of wisdom. That's what I want us to speak about today. Mambo matatu: wisdom, knowledge, and the discernment of spirits. These are, hizi ni karama ambazo tunaita revelational gifts. What is wisdom? Wisdom is the ability to speak wise words in a certain situation. Hekima ni uwezo wa kunena maneno yaliyojawa na hekima katika a certain situation. Let me go deeper. Nikuambie ya kwamba hekima ni kujua kile utafanya na maarifa ulionayo. Sijui kama umeona watu waliosoma sana lakini hawajui kuapply masomo waliosoma. Wanaweza kwenda kwa business seminar 25 lakini hawawezi kujianzishia hata kibanda ya sukuma. You can have a lot of knowledge but you do not have wisdom. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba utembee katika hekima, yaani utembee ukijua ni nini ninastahili kufanya wakati fulani. In Greek, in Hebrew, it is called Sophia. Wale wana majina inaitwa Sofia na hawana hekima, mnakosea neno hili. It is Sophia in Hebrew, Sopiha, Sophia. Kile mahali ambapo unaenda ukiwa na Roho Mtakatifu anastahili kukuonyesha what to do katika kila situation ambayo unajipata ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia juu ya watu ambao wanasema mimi nilikutana na wakora wakaniambia leo tutakumaliza, lakini ndani yangu sikubabaika. Nikawaambia hapana, mimi sina shida mkiniua, mimi sina shida hata mkiniua, lakini sasa hata mkiniua nini mtafanya? Yaani anaanza kuongea na wao, wale watu wanajikuta wamemwachilia. It is called Sophia. Yaani unakutwa na hali ngumu na Mungu anaachilia wisdom over your life ya kujua kile unastahili kufanya wakati fulani. Am I speaking to somebody in the house of God? Unastahili kuingia kwa nyumba yako uulizwe swali ambalo hata hujui utajibu.
Wa kufanya tupige kelele, ni wa kufanya hii, ni wa kufanya turukaruke. Ndio sababu tukisema tunajawa na Roho Mtakatifu, kuna watu wanahepa sababu hawataki. Ndio sababu hauna Sofia. Ndio sababu mambo inakukuta inakuchanganya, haujui useme namna gani, haujui hii situation inastahili kuwa handled namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, na nasema ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu, karama ya hekima iwe juu yako, utajibu maswali ya vitu ambavyo haujasomea, utajibu maswali ya vitu ambavyo haujawahi kusikia, utajibu maswali ya vitu ambavyo haujawahi kufunzwa na mtu, lakini kwa sababu ya Sofia. I pray that you receive Sophia. I pray that you receive Sophia in the name of Jesus Christ. Hekima ya Bwana itakusaidia kuelewa ni nini nastahili kufanya wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna corona, nastahili kufanya namna gani? Sofia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu biashara haijakuwa mzuri, nastahili kufanya namna gani? Watu ambao hawana Sofia, corona ikiingia wanafukuza mama na watoto, wanawaambia nyinyi endeni nyumbani, nyinyi ni mzigo kwangu, kwa sababu hakuna hekima ya Mungu juu yao. I pray that you shall receive the gift of wisdom in the name of Jesus Christ. Ya kwamba ujibu maswali ambayo watu hawana majibu. Praise the name of the living Father. Nilizungumza na wakili mmoja siku moja ambaye ameokoka na akaniambia kuna siku ambazo yeye huenda kotini, amebeba file, anafika kotini na hiyo kesi hata akiulizwa anaenda kusema nini kwa jaji hajui. Akisimama pale anasema tu, Mungu nakutegemea. Maswali inaanza kuulizwa, anajibu vitu ambavyo hakuweko vikifanyika, anatetea mtu wake ni kama yeye alikuwa hapo hiyo mambo ikifanyika. And at the end of the day he wins the case. Why are you running away from the Spirit of God? Ni kwa sababu unafikiria sisi ambao tumejawa na Roho, kazi yetu ni kupiga kelele, kazi yetu ni kupiga nduru, kazi yetu ni kuanguka anguka. Let me tell you, baada ya kuanguka tunainuka na vitu. Nasema baada ya hii kuanguka anguka hii, hatusimami tukiwa bure, tunainuka na Sofia. Tunainuka na Sofia, tunainuka na Sofia. Somebody shout yes, shout hallelujah. Baada ya hii kelele tunapiga, tunatoka kwa hii kelele na Sofia. Tunaulizwa maswali kesho, tunapeana majibu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa katika situations ambazo watu wanapiga simu, "Pastor, kimbia hapa kumeharibika, wakubwa ndio hawa, hatujui tutawaambia namna gani." Mahali niko nasema Sofia makaboshi tayaba Sofia, and by the time I arrive, kuna majibu kwa kinywa changu. Waliokuwa wamewaka wanateremka polepole. I pray that you shall receive Sophia. I pray that you shall receive Sophia in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Somebody shout hallelujah. Fanya vitu kuliko uwezo wako uwezao kufanya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Pokea Sofia kwa jina la Yesu. Pokea Sofia kwa jina la Yesu. Sofia atakusaidia. The wisdom, the gift of wisdom itakusaidia wakati unatembea hivi, usikie hapana, hiyo njia sio sawa. Unageuka unaanza kutembea hii, alafu unaambiwa aliyeenda kwa hiyo njia alipata mkosi fulani, kumbe wewe ulikuwa upite hiyo hiyo njia, ukasikia no, ukageuka ukaanza kwenda. Ninasema God's wisdom itakusaidia ukienda kuingia kwa matatu ambaye inaenda kupata accident, ufike kwa mlango usikie no, usiingie hapo, ngojea hiyo next one. I am saying, may you receive Sophia, the wisdom of God itakusaidia kuelewa what to do at what time. Praise the name of the living God. So many people think That the Spirit of God is about noise. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu wanaume tunataka kujikaza, tutaki mambo ya roho. Ndio sababu tunaongozwa. Amen. Haikuwa katika mpango wa Mungu ya kwamba wanawake wawe ndio wanatuongoza. Kwa maombi ni wamama, kila kitu ni wamama. Why? Wamekaa katika uwepo wa Mungu, sisi tumetoroka kwa sababu tunafikiria roho ni wa kupiga kelele. Roho si wa kupiga kelele, roho ni wa kutupatia Sofia. Praise the name of the living God. Nasema roho ni wa kutupatia Sofia. Nikitembea hivi napigiwa simu, mama ananiambia unajua kitu fulani hakiko. Nasema hata mimi sijui itakuwa namna gani, but I've got Sophia. I've got an answer. I pray that you shall receive Sophia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ni nini unastahili kufanya wakati fulani. Solve problems. Nilisema asubuhi kwa redio, wengine wetu hatutawahi kufanikiwa mpaka tujue kukutana na mahitaji ya watu. We can never be blessed until tugundue hapa kuna hitaji. Praise the name of the living God. Let me use my sister Karen sababu ako hapa. Karen alisimama hapa Jumapili akasema, wamama wale wako na vikundi na kama hauna jiungeni na vikundi nitawasaidia mpate pesa. Kuna watu walitoka hapa blanketi mpaka leo hata kufikiria ka business idea moja hivi hivi, hata kamoja, unakuja pastor, nataka maombi. Sofia, hauhitaji maombi, unahitaji Sofia. Kwa hiyo estate yenu mahali unakaa, uangalie, uulize watu hawa ni nini wanaweza kuhitaji. Praise the name of the living God. Hatutafungua biashara sababu watu wengine wanafungua. Pokea Sofia ambaye atakuambia hii biashara hapa itakusaidia, anza hii. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Nasema jina la Bwana Yesu lipewe sifa. That is why we are poor in the church. Mungu ametupatia utajiri wote, lakini tunabaki tukiwa maskini. Kwa sababu gani? Hatutumii kile Mungu alichotupatia. Praise the name of the living God. Jua ni nini unastahili kufanya wakati fulani. That is by the gift of wisdom. Number two, the gift of knowledge. To another. Look at this. This is the word of knowledge. To another, the word of knowledge. The word of knowledge. What is the word of knowledge? The word of knowledge is the ability to speak with knowledge about a certain situation ambayo hata haukuwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa kwenu wanastahili kuwa wanakuita kwa sababu ukifika pale utaongea vitu ni kana kwamba ulikuwa hapo. Praise the name of the living God. Mimi ninapoona watu ambao wanasikia mambo ya roho wanasema mambo ya roho hapana. That is why hakuna mtu anatutegemea. When you receive the gift of the word of knowledge, utasimama watu waseme hapa kumeenda hivi, jamii yetu haiendi vizuri, jamii yetu haikai vyema, na utasema hapa kwetu kuna dhabihu ilitolewa kabla hatujazaliwa na haukuwepo, but it is the word of knowledge. Unajua kilichofanyika ukiwa hauko. Praise the name of the living God. Mimi walinasema ya kwamba watu wasio na the word of knowledge, hata katika boma unaishi kutafuta simu ya mama, nataka kuona nani alipiga. Unaishi kutafuta namba ya mzee, nani alipiga hii, nani anaitwa hivi, nani anaitwa hivi, nani, na unakasirika, nani anaitwa hivi, nani huyu ni msichana, huyu ni mama mgani, huyu ni. Let me tell you, ukiwa na the word of knowledge hauhitaji kuscroll simu za mtu. Utakuwa saa ile ameingia akiwa ametoka mahali ambako sawa, unamwambia najua mahali umetoka, mahali umetoka sio sawa, mahali umetoka huyo mtu atakudanganya. Mtu anaanza kuchanganyikiwa. Ndio sababu tunafanya kazi ngumu ya Kufuata simu, unaweka password ya kufungulia simu, unaweka password ya kufungulia message, unaweka password ya kufungulia Facebook, unaweka password ya kufungulia mpaka ulisahau hata ile ya kwanza password ilikuwa gani. Tunakukuta kwa watu wa kutengeneza simu, nisaidieni, simu yangu ni mbaya, ni nini imekataa kufunguka? Kumbe uliweka password 100 hata umesahau. Word of knowledge. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Haustahili kufuata, haustahili kuficha, haustahili chochote. The Bible says by the word of knowledge. Knowledge ni uwezo wa kujua mambo yaliyofanyika ukiwa hauko. Praise the name of the living God. Knowledge inaweza kukusaidia kuingia kwa nyumba yako na ujue mgeni alikuwa hapa. Niliambiwa kuna wazee huacha wameweka mkono juu ya unga hivi, ndio ikipikwa hajue ya kwamba ilichotwa. You don't need that. You need the word of knowledge. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda mahali sukari imefunguliwa, unaacha umewekelea kamawe hapo juu kadogo, ndio kama itachotwa utakuta kakako hapo, useme na kuna mtu alikunywa sukari. You don't need these things. You need the word of knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. You need the word of knowledge. The word of knowledge will help you. Utaingia kwa ofisi yako kesho hivi, ujue ni nani alikuwa hapo Jumamosi wakati haukuwa, na ujue kuna mtu aliingia hapo. Wengine wetu sababu hatuna word of knowledge, viti zetu zinakaliwa na wachawi Jumamosi, Jumapili tukiwa nyumbani. Tunakuja Jumatatu tunakalia hiyo hiyo kiti ambayo mchawi alilala amekalia hapo. Tunaanza kusema naanza kugonjeka na tumbo, nilikuja kazini nikiwa sisikii vibaya, sasa nimeanza kuumwa na kichwa, nimeanza kuombaomba leave ovyo ovyo, sasa naona kama tafutwa kazi. You need the word of knowledge. Praise the name of the living God. Ukiingia kwa ofisi hivi, unajua somebody was here, na unasema in the name of Jesus, shaka boziata, chochote kilichofanywa hapa wakati sikuwa hapa hakina uwezo juu ya maisha yangu, hakina uwezo juu ya hii ofisi. In the name of Jesus, may you receive knowledge in Jesus' name. Praise the name of the living God. Hii ndio Yesu anaita Nathaniel. Anamwambia Nathaniel, hata wakati ulikuwa umeketi chini ya ule mti nilikuona na nikaona wewe ni shujaa wa Israeli. Nathaniel anamuuliza, uliniona? Yesu anamuuliza Nathaniel, kwani unastuka na hii mambo madogo madogo nimekuambia? Na wakati utaona mwana wa Mungu akishuka na kupanda kutoka mbinguni, how will you behave? Am I talking to someone in the house of God? Kanisa hatustahili kutembea kama watu wa ulimwengu. Praise the name of the living God. Hatustahili kutembea kama watu wa ulimwengu. Tunastahili kuwa na knowledge ya kujua vitu vilivyofanyika kabla hatujaingia hapo. Leo nakutana na wamama, pasta, hii boma niliolewa iko na mchawi, na umekaa kwa hiyo boma miaka 7.5 haujawahi jua kuna mchawi. Leo ndio unajua. Tukiongea mambo ya roho unasema bwana pasta, hii vitu ya kuanguka anguka mimi sitaki, wacha niende nyumbani. Ndio sababu unakula meza moja na wachawi haujui. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao ni laumu. Naambia pasta, huyo mtu hakuwa mbaya, huyo mtu hakuwa mbaya. Let me tell you, I walk by the word of knowledge. I can know who is right and who is wrong. Praise the name of the living Father. And I pray in Jesus' name, may you possess the gift of knowledge in Jesus' name. Wengine wetu tutadanganywa mpaka tuwekwe vile wanasema kuwekwa kwa box. Wakati msichana kwa kanisa anaruka anaruka, lakini knowledge hakuna. Jamaa mkora anatokea hapo anamwambia kuja, hakuna word of knowledge, hakuna jambo la kumsaidia kujua huyu mtu ako na bibi wengine wawili. Pastor, I want to be married.
Ndoa yangu. Sisi tunasikia kuna kitu ndani yetu kinatuambia hapana, hamtaki kusupport ndoa yangu, hamtaki kunisupport. Where is your knowledge? Where is your word of knowledge? Inastahili kuanguka kwako nikuambia huyu mtu sio sawa, nikuambia huyu mtu ni mkora, nikuambia huyu mtu njia zake sio sawa. Roho sio kutuangusha. Tunapoanguka tunainuka na knowledge. Makaboshi tayabaganda. Tunapiga magoti, tunainuka na knowledge. Tunainuka tukijua ya kwamba kuna mambo ilifanywa kwa ile plot nimejenga ambayo haikuwa sawa, naenda kudeal nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Somebody shout hallelujah. Wengine wetu watoto watavuta bangi na hujui. Hata ukiiona anakuambia hii si bangi, hii ni majani majani ovyo ovyo tu, ingine niliokota huko. Makaboshi taraba. Na unakuja kanisani, sema mambo ya roho pastor bana. Unastahili kuwa unakaa hivi unaangalia mtoto unamwambia sikiza nikwambie. Ulipokuwa ukienda kuivuta nilikuwa na wewe. Nilikuwa nakuona hivi na macho. Kwani Elisha aliambia Gehazi namna gani? Gehazi, what Elijah was using is the spirit of knowledge. Wakati Gehazi anatoka kwa nyumba akifuata Naaman, Elisha anafuatana naye in the spirit. Wakati Gehazi amerudi, mtumishi wa Mungu anamwambia ukitoka hapa nilikuona, ukienda kuchukua nguo za Naaman nilikuona, ukibeba nilikuwa nakuona. Kwani kuna roho tofauti katikati yetu na aliyekuwa juu ya Elijah? Kwa nini wewe uishi kutaabika? Kwa nini haujui wakati mtoto wako anatoka? Kwa nini haujui wakati mtu anapotea? Where is the gift of knowledge? Lift up your hands and say, I receive the gift of knowledge. Sema tena kwa sauti, I receive the gift of knowledge. Let's close with the third one because of time. The Bible says, for one is given wisdom, the other one knowledge. Let's go on, verse 9. For another faith, let's go to verse 10. To another the working of miracles, that is for next Sunday. To another prophecy, hiyo tumefanya. Usirudi hapo verse 10, rudi hapo verse 10, verse 10, verse 10. To another prophecy and to another discerning of spirit. I'm talking about revelation of spirit. Karama ambazo zitakusaidia kujua vitu ambavyo viko kwa roho, vitu ambavyo havionekani na macho. You need wisdom. We need knowledge. And number 3, we need the discerning of spirit. Praise the name of the living God. Let me do this for some time before we go home. Kwa sababu kuna watu ambao wanaposoma mambo ya karama za Roho Mtakatifu, they take it as another force from somewhere. You need to have the spirit of discernment of spirit. Praise the name of the living God. Angalia, turudi hapo verse 2, the same chapter verse 2. What is Paul saying? What is Paul saying in verse number 2? You know that you are Gentiles carried away to these dumb idols, however you are led. Paulo anaambia kanisa ya kwamba mliishi kama watu wa mataifa na mkabebwa katika mafundisho ya mashetani, mkiongozwa na nguvu za mashetani, na nyinyi hamkuwa mnajua. Ndio sababu mmepewa karama za Roho Mtakatifu. I wish Wakristo leo wangekuwa na karama ya kupambanua maroho. Wengine wetu tumeingizwa katika misingi ya mafundisho ya mashetani na hatujui. Tumefanya vituko na sarakasi za mafundisho ya mashetani na hatujui. Kila mahali unaenda unasikia mhubiri ametoka Kongo, anawekelea watu mikono, wanaanguka, unapeleka kichwa yako. Mwingine anasikia ametoka South Africa, huyo naye anakupiga teke hivi, unaroa mara mbili. Unaenda mama mzima, mama mzima, mama wa watu anasimama hapo, mwanaume ampige teke ya huko nyuma, alafu apingilike namna hii. Sasa nimepona, sasa nimepona. Wacha upumbavu, jawa na Roho Mtakatifu, jawa na nguvu za Mungu, jawa na karama za Roho Mtakatifu. Sema yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu Kuja mtumishi wa Mungu na siafu zinamwagwa kwa madhabahu, yule atakula nyingi ndiye ambaye atapokea muujiza. Watu wazima, watu wazima, siafu. Tukiongea mambo ya roho, pastor, hiyo mambo sio yetu, wacha sisi tuende. Ndio sababu watu wanafanyiwa vituko. Maandiko inasema mliongozwa katika matendo ya miungu mkaingizwa kule ndani without the spirit of God. Praise the name of the living Father. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko na uwezo wa kujua huyu mtu anazungumza chini ya upako wa Roho Mtakatifu na huyu naye ako na shetani? Je, uko na uwezo wa kuona mwimbaji akisimama kwa madhabahu na useme hii ni roho na hii ni shetani? Je, uko na uwezo wa kuona kusikia mhubiri ameshuka na nyuki na useme huyu ana nguvu za Mungu na hizi ni nguvu za shetani? That is why you need the discernment of the Spirit. Praise the name of the living God. Kama una discernment of spirit, hautadanganywa na mtu. Mtu atakuongelesha hivi, mtu atakuongelesha hivi vile anaongea, unaanza ku delete. Unajua ile ku delete, yani anaongea lakini una delete sababu umesikia hii whatever is talking is rubbish. Hakuna kitu anaongea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. I pray that you shall have the discernment of spirit. Praise the name of the living God. Mimi ninaomba kanisani tuwe na roho na watu walio na discernment of spirit. Nitafanya kazi yangu hiyo rahisi sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sababu ile vita leo huwa ninapigwa na washirika. Ah, pastor, unajua wewe pastor mnakosana na mtu mzuri, mnakosana na mtu mzuri. It is because you walk in the flesh. When you walk in the spirit you see what I see. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua ya kwamba when you are walking in the discernment of spirit, utajua ya kwamba huyu mtu alikuwa anatembea kwa roho wa Mungu, lakini ameondoka kwa roho wa Mungu, ameanza kutembea kwa mwili. Maana inawezekana mtu atembee kwa mwili akiwa kanisani. Are you hearing what I'm saying? Inawezekana mtu aliyejawa na roho aachwe akisema baba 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 baba, lakini ndani yake kumejawa shetani. Tunawaita wenye dhambi wa Sayuni. Najua kuna wenye dhambi wa Sayuni. Bwana asifiwe. Wako Isaya 33 verse 14. Is it? Sure. Hebu tafuta hapa. Isaya tumalizie na hii tuende nyumbani. Ah, ndio hapa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. The sinners in Zion. Zion ilikuwa ndio imejengwa hekalu la Mungu Jerusalem. Maandiko inasema the sinners in Zion are afraid. They are fearful as if the hypocrites. Wanauliza, who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with everlasting burnings? We call them the sinners in Zion. Inawezekana ya kwamba kuwe na sinners in Zion. Inawezekana kuwe na sinners ambao wana dance kwa style. Inawezekana. Angalia mtu akiwa mbali, mwambie inawezekana. Si mwangalie mtu mwambie inawezekana. Inawezekana kuwa na wenye dhambi ambao wanainua mikono ile inainua namna hii, kunarukwa dansi zote. Inawezekana. Wanaitwa wenye dhambi wa Sayuni. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema wenye dhambi wa Sayuni wako na uoga, saa yote wanababaika kwa sababu uoga umewajaa walio wanafiki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaitwa wenye dhambi wa Sayuni. Na mimi naomba tuwe na watu katika nyumba hii waliojawa na Roho Mtakatifu ambao wanaweza kusalimia wenye dhambi wa Sayuni, wamwambie wewe baba hauko sawa. Inawezekana.
Sababu hatujajawa na Roho, ndio sababu tunauliza, kwani pastor haoni? Kwani pastor haoni? Nikiona naanza kuambiwa, kwani pastor anafanya namna gani? Let me tell you, we cannot move forward with a church that is full of sinners in Zion. Amen, zimebaki tatu, lakini najitia moyo katika Bwana. Kanisa haliwezi kusonga mbele likiwa limejawa na wenye dhambi wa Sayuni. Praise the name of the living God. I want to tell you, wakati umeingia kwa Kristo Yesu, badilika na ubadilike kabisa. Sema amen kama unanisikia. Wakati uko na Roho, the gift of discernment of spirit, utaona maisha ya watu, utasalimiwa na mtu usikie, kilicho ndani ya huyo hakiko sawa. Utakaa meza moja kula na mtu usikie, kuna kitu kinakataa. Kuna nyumba utakaribishwa ukatae kwenda. Kuna watu ambao wanakuja wananiambia, pastor, unajua sikujua, alinikaribisha kwake, tukakaa, kukanyesha, mimi nikashinda. Wewe wapi roho kupambanua maroho? Ungejua ya kwamba nia yake sio mzuri. Ungejua hana nia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pastor, ilifika saa 6 usiku na akakataa kunisindikisha. Kaniambia kaa tu. Mimi nitalala kwa kitanda, nitalala kwa kiti, kaa tu. Kaa tu. Nani anasema it's okay. It's okay. Sunday unakuja ukiwa mwenye dhambi wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray that you shall discern spirits. I pray that you shall discern spirit. Nimesikia wanawake wanaoniambia, pastor, mume wangu alichukuliwa na mwanamke rafiki yangu. Ulikuwa wapi? Kwani haungejua? Pastor, walikuwa wanakuja na wapikia chai, ananiambia ni step sister. Where was your spirit? Praise the name of the living God. I pray that you shall have the discernment of spirits. Nasema, I pray that you shall have the discernment of spirit in the name of Jesus Christ. Somebody shout yes. May you possess the gift of discernment of spirits. Hautaishi kupigana na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaishi kufuata watu, utakuwa unajua huyu ana shida, lakini huyu hapa inabidi nikae chonjo. Discernment of spirit. Praise the name of the living God. Ndio sababu Paulo anapozungumzia hizi karama alisema ya kwamba tujichunge na wenye dhambi wa Sayuni. Tujichunge na nani? Heri wenye dhambi wa kule nje kuliko wenye dhambi wa Sayuni. Situmalize na hii mstari wa 1 Corinthians chapter 5. Nimalizie hapa sasa, nifunge mdomo wangu. Uende na kile umepokea. 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5. It is actually reported. Hii ni maandiko ambayo haihubiriwi na nyuki, but I thank God. It is actually reported that there is sexual immorality among you, and such sexual immorality as is not even named among the Gentiles, that a man has his father's wife. Verse 2. And you are puffed up, and have not rather mourned that you have done this deed might be that he, look at this, and you are puffed up, mmejawa kiburi na hamtaomboleza, so that yule ambaye amefanya mambo haya aondolewe katikati yenu. Ni Pastor Mwiti anasema ama ni Biblia? Nauliza, ni mimi nasema ama ni Biblia? And you are puffed up that you are not rather mourned, that he who has done this deed might be taken away from you. Verse 3. For indeed, as absent in the body but present in the spirit, have already judged, although I was present, him who has so done this deed. Verse 4. In the name of the Lord, when you are gathered together, along with my spirit. Paulo anasema wakati mnakutana huko Korintho, hata kama niko Galatia, my spirit is there with you. With the power of our Lord Jesus Christ. Verse number 5, tumalizie. Deliver such one to Satan for the destruction of the flesh, that his spirit might be saved in the day of the Lord. Verse 6. Verse 6.
You glorify your glorifying is not good. Do you not know that a little leaven, chachu kidogo, chachu kidogo, chachu kidogo, leavens the whole lump. Chachu kidogo, baking powder ndio chachu. Baking powder kidogo itawekwa ndani ya unga, ifurishe unga wote, itoke mandazi yamefura. Chachu kidogo. Pastor, mtu mmoja kwani atatufanya nini? Watu wawili, hey, chachu kidogo. Therefore purge out the old leaven that you may be a new lump. Since you truly are unleavened, for indeed Christ our Passover was sacrificed for us. Look at verse 8. Verse 8. Therefore let us keep the feast, not with the old leaven, nor with the leaven of malice and wickedness, but with the leavened bread and sincerity and truth. Verse 9. Verse 9. I wrote to you in my epistle not to keep company. Hii sasa mimi ndio inanitisha kanisani. I wrote to you in my epistle not to keep company. Not to keep company with the sexually immoral people. Niliwaandikia, Paulo anawaambia, niliwaandikia ya kwamba msiwe na uhusiano, msiwe na kampuni na wao. Who are these people? Verse 10. Verse 10. Yet I certainly did not mean with the sexual immoral people of the world or with the covetous or extortioners, idolaters, since you have need to go out of the Paulo anasema sikuambia juu ya wale watu ambao wako kule nje, hao ndio kazi yao. Sikuambia usikae na ndugu zako ambao hawajaokoka na ni washerati. Paulo anasema hapana, mimi sikusema hivyo. Sikuambia usikae na mlevi ambaye hajaokoka kule nje. Who is Paul talking about? Tumalizie hapa tuende nyumbani. Verse 11. But now I have written to you not to keep company with who? Not to keep company with anyone named a brother. Not to keep company na yeyote ajiitaye ndugu, yeyote ajiitaye dada. Not to keep company. Hii nitahubiri watu wanichukie, lakini nasema maandiko inasema tusiwe na uhusiano na yeyote ajiitaye ndugu, yeyote ajiitaye dada, lakini ni msherati. Maandiko inasema hata kukula tusikule na yeye. Pastor, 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 hawa watu si mabaya. The Bible says yeyote aliye covetous, tamaa ya pesa. Unajua kuna watu wanakukon in the name of Jesus. Swindlers katika jina la Yesu. Dada Bwana asifiwe, dada Bwana asifiwe, dada Bwana asifiwe. Nikopesheko hapo 2,000 kesho. Lisali kama hili kwa hesabu la wanadamu, makabusi kataa. Kwa hesabu za masaa ya wanadamu, lisali kama hili kesho nitakuwa kwako. Unakimbizana na mtu na ni mdada, ni ndugu kanisani. Covetousness, swindlers, extortioners, not even to eat with such a person. Kanisani ndio watu wanarushana pesa. Ama hujawahi kukoniwa na mtu ameokoka? Ni wangapi wamewahi kurushwa pesa? Sisemi mtu wako hapa. Ni wangapi wamewahi kurushwa pesa na mtu ameokoka? Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Makabusi kata. In the name of Jesus. Nikipokea mshahara namna hii, in the name of Jesus, my sister, you can put your trust in me. Tusimame, tuombe, tuende nyumbani. I pray that we shall have the gift of the Spirit. Ya kwamba when a swindler comes your way, hata kama anaongea kwa lugha, utajua this is a swindler. Praise the name of the living God. Ya kwamba when a covetous person comes, hata kama anaongea kwa lugha za malaika, utajua this is covetousness. I want you to lift up your hands in the presence of God. I want us to pray and close this service and be back here in the evening for another powerful service.
And please don't miss our Wednesday service and our Friday services in the name of Jesus. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nipatie hekima, nipatie maarifa na uwezo wa kupambanua maroho. Hii ndio vitu vitatu tumesoma siku ya leo. God give me wisdom. Hata katika ile mambo unaenda kufanya this week, si uambie Bwana, God give me wisdom. God fill me with wisdom. Mungu nipatie hekima, Mungu nipatie hekima, Mungu nipatie hekima, Mungu nipatie hekima. God give me wisdom to know what to do. Ninapoingia kwa ofisi kesho, ninapoingia kazini kesho, give me wisdom, Jehovah. Somebody just pray for 2 minutes as we close this service. Umwambie Bwana, nipatie maarifa. Give me the word of knowledge to know. Hata ninapoenda nyumbani, nitajua nini inaendelea wakati siko. Give me wisdom, give me knowledge, oh God. Give me knowledge, give me knowledge, Jehovah. And number three, just utter to God. Na umwambie Bwana, nisaidie kupambanua maroho. Sitadanganyika, sitadanganywa. Nisaidie Bwana nipambanue maroho. Every spirit working around my family, kila roho inayotenda kazi around my house, around my family, around my people, help me, Lord, that I shall know the spirit that are working around my life in Jesus' mighty name. Father, I thank you. You are here. Tunapomalizia, uko hapa na pengine haujaokoka. Hauwezi kuwa na karama za Roho Mtakatifu kama haujaokoka, haujampatia Yesu maisha yako. Kuna mtu uko hapa hujaokoka, nyosha mkono wako juu kwa haraka tumalizie. Kuna mtu uko hapa unajua kabisa hujaokoka, nyosha mkono mmoja juu kabisa namna hii. Wokovu sio kitu ya kulazimishwa, ni kitu ya kutamani kuwa nacho. Kama uko hapa na unajua ya kwamba umerudi nyuma njia zako na Mungu, hata pengine ulikuwa unatembea kwa hizi karama zilipotea, na unasema Bwana, I want to come back to you. Nyosha mkono mmoja juu, nyosha mkono mmoja juu. I will pray with you. I said if you want me to pray with you, inua mkono mmoja juu kabisa. You are saying I was there, nilikuwa nimeinuliwa, but now I am no longer there. Are you there? You want to give your life to Jesus back? Thank you. God bless you. God bless you wherever you are. I want to pray with you. You are coming back. However far you went, haijalishi ulienda wapi. I want to pray with you. A prayer of faith in Jesus' name. I want you to find your way. Njoo hapa, my sister. Njoo hapa. It doesn't matter how far you have gone. Njoo hapa. Njoo karibu hapa. Who else is coming? Who else is coming as we close? Who else is coming? Unasema I want to go back to God. Nataka nirejee katika nafasi yangu ya kiroho. Najua kuna watu hapa mambo hayo unasikia, unayasikia ikiwa vitu za mbali, sababu uko mbali sana na Mungu. Njoo hapa, karibu, karibu hapa. God will heal you. God will set you free. God will heal your life. Who else am I talking to in the house of God? Mambo haya unapoyasikia, unayasikia ikiwa vitu za mbali, sababu uhusiano wako na Mungu uko mbali. I want to pray. I want to pray with you that you be restored, that you come to God, ya kwamba Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Close your eyes, everyone. I want to pray with these dear ones. A prayer of faith as we go. Inueni mikono yenu wadada. Mnaweza hata kupiga magoti dakika moja tu. You can kneel down in the presence of God. Mnayekuja kwake sio mwanadamu, mnakuja kwa Mungu aliye hai. Semeni nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, nijaze na Roho Mtakatifu, nisaidie katika njia zangu zote, leo na hata milele. In Jesus' name I pray. Father, I commit these sisters unto your hands. Nawaombea baraka zako Bwana zikawafuate, kwa sababu wamekupea maisha yao siku ya leo. Revive them, O God. Wainue upya in the spiritual realms, O God. Wafanye matendo makuu katika ulimwengu wa rohoni. Nimebariki maisha yao Jehova, nimenena baraka zako ziwafuate usiku na mchana na mahali pote waendapo. Rehema zako Bwana na fadhili zako Mungu zikawe juu ya maisha yao. Ninawafunika na damu yako takatifu, ninapoomba ya kwamba nguvu zako ziwe juu yao. Ya dunia yameisha, na tazama wote wamekuwa maisha mapya. In the name of Jesus, yote yamekuwa mapya. In the name of Jesus, dhambi Zao zimesamehewa, njia zao zimefanywa upya, wamerejeshwa katika huduma zao, katika wito wao. In the name of Jesus. I speak a blessing over your life, na naomba Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Simameni. Mungu wa mbinguni awabariki sana.